Waislamu wale. Kama ulikuwa hujawahi kufikiria leo, anzisha kuwaza kuanzisha taasisi.
Ndio. Mhm. Ndio.
Wawaze, tuwaze. Mimi nimeshawaza.
Tuwaze. Na Mungu anatamani kwamba tuweze kuwafikia watu wote, wakiwemo pia hawa na wenzetu, kwa sababu pia na wenyewe wameumbwa kama sisi tulivyoumbwa.
Ndio. Ndio.
Ya, lakini pia wakaendelea na kutafakari pia njia zingine
Lakini kuna njia kujadiliana kama tunavyokushuhudia.
kama kujadiliana. Ya.
Mimi ni mmoja wapo.
Yaani unapata rafiki yako wa karibu, unakaa unajifunza naye siku kadhaa, pengine mnahojiana baadhi ya maswali mbalimbali.
Ndio.
Kwa mfano mimi na darasa langu ambao tunahojiana, tulianza mara ya kwanza tukaanza na magari tunavyoweza kupendana wote.
Ndio. Ndio.
Tunaangalia katika Qur'an tukufu inasemaje kuhusu kupendana. Katika Biblia tunasemaje pia kuhusu kupendana. Lakini pia tunakuja pia katika kuamini na magani tunavyoweza kuamini vitabu vyetu. Siku ya jana tuligusia kidogo kwamba katika Qur'an imeandikwa kwamba tunapaswa kuamini vitabu vinne. Kwa unaanza kujadiliana, unaanza kutengeneza darasa.
Ndio.
Hiyo pia ni njia moja wapo ambayo pia walionani ni njia nzuri sana kwetu kuitumia mwalimu.
Na mwalimu, samahani kitu kimoja.
Ndio.
Qur'an tukufu imesema tujadiliane nao kwa urafiki.
Ndio.
Hana hata wao wameambiwa wajadiliane na sisi kwa urafiki. Hebu fungua hiyo Qur'ani 29:36.
Ndio. Ndio. 29 39.
39. Uisome kwa makini kwa sababu njia ya majadiliano ni njia ambayo ni nzuri kuwafikia.
Ndio.
Haikuonekana kwamba ina kasoro, lakini ni njia nzuri. Umeshafika hapo?
Ndio.
Hebu tusome.
Na pia Qur'an na Firauni na Hamana na Musa aliwajia kwa miujiza waziwazi, lakini walijivunia katika nchi wala hawakuweza kushinda.
29:36.
29 30, okay, 36 ngoja nisome. Nimesoma 39.
Yes, 36.
36 anasema, na kwa Madiana tulimtuma ndugu yao Shaibu, naye akasema, enyi watu wangu, mwabuduni Mwenyezi Mungu, niogopeni siku ya akhera, wala msiende katika ardhi mkifisidi.
Ndio. Nadhani kwa sababu imekosewa kunukuliwa, ila itanukuliwa kwa usahihi, lakini imeeleza jinsi gani Mungu sisi tunaweza kuwasiliana nao, kujadiliana nao kwa urafiki, kwa upendo.
Ndio. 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 Kwa upendo. Ya, basi tutawaletea hiyo nukuu kesho.
Ndio. Sawa.
Ndio. Hiyo tulikuwa sehemu ya kujadiliana. Lakini pia kuna hii njia ya kutumia mazingira mahalia mwalimu. Tunasemaje kuhusu hiyo?
Ni njia ya kuwafikia walipo na kuzungumza nao kwa makini.
Ndio.
Na hebu tuulize kwanza swali hili.
Ndio.
Wangapi wanaishi na Waislamu katika room zao?
Ndio.
Mwalimu, ni wengi sana.
Waislamu ni wengi sana.
Ni wengi sana.
Ndio.
Sasa kwa mazingira haya tunaweza hebu tutumie dakika chache. Unajua tutumie dakika chache hivi, dakika 40 na dakika 2 hivi.
Ndio.
Wabuni tuwaulize mbinu ambazo wanaweza kutumia kuwafikia Waislamu wakiwa nao ndani. Najua watu wanatumia njia gani?
Ndio, kwa wao wanatumia njia gani? Wao wanafikiria kwamba ni njia gani ambayo ni best sana.
Kwa maana tunaweza tukafundisha masomo haya, kumbe hata tumetoka nje ya mtaala.
Ndio.
Hebu tuwaulize kwanza.
Basi tupate basi watu wawili watuwakilishe katika hilo. Karibu sana kama ambaye una Muislamu katika room yako au ushawahi kuzungumza na Muislamu yoyote. Kwa sababu unatumia njia gani pengine? Kwa watu mwana madarasa na Uislamu. Karibu sana. Kuna mtu kama huyo? Hakuna. Basi mwalimu wangu, nafikiri okay.
Ndio, yupo. Ndio.
Karibu sana. Yuko wapi? Okay, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina sana.
Mimi hapa chuoni sijapata bado darasa.
Ndio. Ndio.
Lakini nyumbani huwa naishi na mamangu na wadogo zangu na mamangu mdogo, wote ni Waislamu na wote wanaupenda Usabato kutokana na mimi.
Ndio.
Na kitu nilikuwa nakifanya zaidi ni kutokuogopa kwamba muishi mimi ni nani.
Ndio. Ndio.
Nilifanya kitu cha kwamba kama mimi ni Msabato basi naishi structure zote za Kisabato. Cha kwanza nikiimba nyimbo za Kisabato naweka kama ni geto langu naliza kwa nguvu.
Ndio. Yeah. Ndio.
Ikafika sehemu wakawa wanapenda. Sasa kwa nini usilizie huku ndani? Nikaliza ndani.
Ndio.
Ikafika sehemu kipindi cha hiki mahubiri ya satellite,
Ndio.
naenda kanisani. Wakaniuliza unaenda kanisani usiku una nini?
Ndio.
Kuna mahubiri, njoo ufungulie ndani.
Ehe. Ndio.
Katika ile namna kufungua channel ndani wakapenda mpaka leo wananiuliza hivi satellite ni lini na lini kwa mwaka?
Ndio. Okay.
Kwa ni namna hiyo tu, sio.
Asante sana. Asante sana. Tumepata jambo moja mwalimu, na kwa kweli hili jambo linanigusa sana, mienendo yetu.
Ndio. Mienendo yetu.
Unajua pia katika imani ya Kiislamu, katika mionekano yao ya mavazi ipo super kabisa.
Ndio. Ndio.
Na unajua hata mavazi kama hii ni kwa sababu Waarabu walikuwa wanatumia. Mungu ameagiza kwamba waweze kutumia makanzu, na ndio maana wanatumia. Na hata pia katika wanawake wa Kiislamu wako vizuri sana, wamevaa vizuri.
Na ndio maana wanatumia.
Sasa inashangaza jambo moja, ambapo unakuta wasababu tumevaa vibaya, wanashangaa sana, hatuwezi kuwafikia.
Ndio.
Kwa njia ya mwenendo, mwenendo ni silaha kubwa sana kwa ajili ya kuwafikia.
Ni silaha kubwa sana.
Ndiyo mwalimu wangu,
Na nilidhani hata kwa sababu Qur'ani na Biblia imeturuhusu sasa.
ndiyo,
Hebu tusome kwanza kitabu cha Matendo ya Mitume, tuone jinsi gani hata kuvaa kwetu tuanze kuvaa Kiislamu.
ndiyo, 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 sio Kiislamu.
Natamani hata watu,
Tuweke hii sawa, hili tuweke sawa.
hebu liweke sawa hilo tunapofungua Matendo ya Mitume.
Yaani hapa hatujavaa Kiislamu, ila huu uvaaji umeweza kuchukuliwa zaidi na Waislamu.
Ndio.
Haleluya, wangapi tunaelewana hapo? Yaani huu uvaaji umeweza kuchukuliwa na dini ya Kiislamu, lakini hatujavaa Kiislamu. Unajua wakati fulani waga huko tunachanganya hili, tukienda sehemu fulani ambako hawafahamu, yaani waga wanasikia tu Waislamu, wakikuona tu umeingia pale na kanzu wanasema kwamba Muislamu huyu hapa.
Yes.
Kumbe hawajui kama hii ni vazi la Kibiblia. Na unajua hata katika sheria za kiafya imeshauriwa kwamba ni bora mtu akavaa nguo ambayo inamwachiachia mwili kidogo.
Ndio.
Unajua hata mambo haya mikanda haya ambao wanaume tunajifunga mikanda, wakati fulani kiafya huwaga haishauriwi sana. Na kumbe unakuja kugundua kwamba hii dini wakati fulani kuna mambo ya kistandard vizuri katika hata Biblia yetu yameelezwa vizuri.
Ndio.
Ndiyo mwalimu wangu.
Tufungue Wakorintho wa kwanza.
Ndiyo Wakorintho wa kwanza, Wakorintho au Matendo?
Fungua Wakorintho wa kwanza hapo. Yes, no, Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 19.
Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 9, tujue namna gani ya kuweza pia kuwafikia.
Ndio.
Wakorintho wa kwanza 9
9 mstari wa 19 hadi 23.
mstari wa 19 hadi 23. Na neno la Bwana linasema, maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nilijifanya mtumwa kwa wote, ili nipate watu wengi zaidi.
Ndio. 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 Ndio.
Nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi, ili niwapate Wayahudi.
Ndio. Ndio.
Kwa wale walio chini ya sheria, nalikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria, ili niwapate walio chini ya sheria.
Ndio.
Niendelee mwalimu, nimefika 20.
Unaweza ukakomea hapo ili kufupisha ratiba zetu.
Ndio. Ya, ndio.
Ni hapo tu Paulo alivyokuwa anajifanya, yaani kana kwamba mtu hana sheria kutokana na mazingira, kana kwamba akifika kwa Wayahudi wana mambo ya kidini, wanaamini kitu fulani, anaanza kushughulika nao.
Kutokana na mazingira. Ndio. Ndio. Ndio.
Leo tungeiweka kama ni kuvaa ushungi na mavazi, tungekuwa tunavaa pamoja nao.
Ndio. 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 Ya. Kuna jambo lingine pia hapo hapo.
Ndio.
Unajua katika mwenendo na katika kubehave kwao, wakati fulani kuna baadhi ya wenzetu wameona kwamba kabisa wenyewe wameshaasi.
Ndio.
Ni kweli kwamba hapo katika njia sahihi, lakini kipindi tunawafikia lazima tuonyeshe kwamba tunawaheshimu.
Ndio.
Tunaheshimu Nabii Isa ambao wanamwamini kama mtume.
Ndio.
Tunamheshimu Allah kwa sababu tunaamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tukao tuwaheshimu, wajua kwamba tunawaheshimu kusudi waweze kutusikiliza.
Mimi nilikosea kitu kimoja.
Ndio.
Nilipogonga hivi mlango fulani, nikashindwa kuvua viatu ambavyo nilikuwa navyo.
Ndio. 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 Ndio.
Aisee, aliniangalia kwa jicho kali sana yule rafiki. Kumbe nilitakiwa nivue alafu niingie kwa uzuri.
Ndio.
Kuna mambo madogo madogo ambayo Waislamu unaweza wasikusikilize kabisa.
Ndio.
Kuwaheshimu, kuwa na usafi, kama unakaa nao, kuwa msafi.
Ndio. Ndio.
Unakuwa msafi, unapangilia vitu vyako vizuri. Kama kuna vitu fulani ambavyo mnaendana navyo, kubaliana nao.
Ndio. Ndio.
Wanafurahi sana.
Ndio.
Wanafurahi mno.
Amina. Shusha kidogo. Tunapoenda kumalizia somo letu, kuna hizi hapa sifa tumezielezea. Kwanza, alijichanganya na watu. Huyu ni Yesu, alijichanganya na watu.
Yesu Kristo huyo. Ndio.
Kwa tusiogope Waislamu ndugu zetu hawa, tusiogope, tujichanganye nao. Lakini pia kama aliyetamani vitu vyao, kwa wanajifanya kama anatamani, kwa mfano kama mavazi, kama na vitu vingine vingi, hata swala, namna gani ya kusujudu, lakini pia tunawatembelea katika ibada zao. Unajua wakati fulani kuna mtu fulani ambaye ametunga haya masomo, Pastor Mapima.
Yes, Pastor Mapima.
Alipokuwa anatuma ile voice note kipindi anatuelekeza namna gani ya kutoa masomo, alitupatia ushuhuda mmoja.
Ndio.
Akasema kipindi fulani anaenda na wachungaji wenzake katika misikiti.
Ndio.
Wakifika pale misikitini wanamwambia, "Alo pastor, sasa umetuleta huku." Aisa, sisi na wewe roho zetu tunaziweka kwako. Wanaogopa sana kuingia msikitini. Na wakati fulani waga tunaogopa hata sisi hapa. Inawezekana pengine tunaogopa. Kweli ushawahi kuingia msikitini?
Bado sijawahi.
Hujawahi kuingia.
Sijawahi.
Mimi nakumbuka mara kwanza nimeenda advance, ya nakumbuka ni advance. Mara kwanza niliingia msikitini. Na wakati fulani walinipokea vizuri sana.
Walikupokea vizuri.
Kwa hiyo ni watu wema. Hebu tuingie katika misikiti tujifunze nao tuweze kuelewa vizuri. Ndio mwalimu wangu.
Inapendeza kushirikiana nao mambo mbalimbali wanayoyapenda, inapendeza sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia hebu tuangalie jinsi hii.
Ndio.
Unajua Waislamu kuwafikia, kuna njia ya pekee sana, tunamalizia, kuna njia ya pekee sana ya kugusa mahitaji yao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani hiyo sahau vyote kabisa.
Yeah.
Yaani unaweza ukasahau vyote, lakini ukigusa mahitaji yao utawapata.
Ndio. Ndio.
Wao wanahitaji, unaangalia huyu mtu anahitaji nini?
Ndio.
Ni ushuhuda sasa.
Ndio.
Nilikuwa pale social.
Ndio.
Mimi nilikuwa naishi na Waislamu.
Ndio.
Tena nibahatika kuishi na Waislamu wawili.
Wawili.
Yaani mimi nilikuwa sina room permanent.
Ndio.
Nilikuwa mwanaharakati. Naweza nikaishi Saibu huku, naweza nikaishi Humanity, naweza nikaishi Kuwait.
Ndio. Ndio.
Sasa nilipoishi nao nikawa nanunua karanga, nanunua ndizi, lakini nawagawia kidogo kidogo, kidogo kidogo, kidogo kidogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Muda ulipoenda tunakula pamoja nao matunda. Mtumishi barikiwa sana. Nikamwambia siku moja natamani tujifunze kitu fulani.
Ndio.
Tukajifunza mambo mengi kuhusiana na Yesu.
Ndio. Ndio.
Na kweli walitoka pale, ingawa mioyo yao, kwa sababu sasa walikuwa wamenizoea, hawezi hata nikiongea naye hawezi akatamani kunipiga kwa sababu niligusa mahitaji yao.
Ndio. Ndio.
Yaani mimi ndio ushuhuda, tuguse mahitaji yao, watu wasaidie.
Amina sana.
Unasemaje mwalimu?
Yaani nimalizie na hili.
Ndio.
Kwa kweli kama unatamani kwamba uweze kujenga urafiki wa karibu sana na Muislamu, anza kujifunza mambo ambayo mnafanana. Hivi una habari kwamba ya kati ya dini ya Ukristo, kati ya madhehebu yote ya Ukristo, dhehebu ambalo linafanana sana na Uislamu ni Waadventista wa Sabato.
Ndio.
Tunafahamu hilo mwalimu?
Ndio.
Yaani katika mavazi, unajua mimi kuna mtu huwa najifunza naye. Haujaanza kujifunza katika habari za tofautiana katika imani. Tumejifunza katika habari za mavazi, tumejifunza katika habari za kumwamini Mungu, tumejifunza habari za kuamini sheria za Mwenyezi Mungu. Anafurahi sana. Na namulia tu magendo.
Anafurahi.
Tunatamani tufike sehemu tuweze sasa kuanza zile doctrines ambazo zinatofautiana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuwatie moyo jioni ya leo, tuwatie moyo. Tuwatie moyo jioni ya leo kwamba hebu tuendelee kujifunza na watu hawa. Hawa ni watu wema. Halo. Haleluya. Lakini pengine kuna la mwisho.
La mwisho ni kwamba unajua mwalimu, kuna mtu anaweza akaona kwamba tunapoteza nafasi au muda, lakini kama kuna mtu ambaye anatamani afanye shauku ya kupeleka Injili, yupo mtu mmoja ambaye atakwenda kuyafanyia kazi haya kwa njia ya huruma na kuwagusa, atawakamata.
Ndio. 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 Amina.
Mungu atainuliwa.
Yeah, tamani kama tufanye kitu fulani katika wiki hii.
Ndio.
Naomba tuweze kuandaa maswali yetu. Changamoto yote ambayo tunayo tukutana na Uislamu, tuandae maswali yetu. Na tufikishe pengine tutakapokuwa tunatoka hapa. Tunatamani kwamba tunapoanza kipindi kila siku tu tunaanza kujibu maswali hayo. Na siku ya Ijumaa tunatamani kwamba pia tuweze kuwa na kipindi cha kujadili kwa pamoja, kwa sababu ya muda wetu wa katikati ya juma, kujadili kwa pamoja habari changamoto zote za Uislamu. Kwa hiyo nipende kukaribisha sana. Lakini pia cha mwisho, masomo haya yote ambayo tunatoa hapa, nafikiri muda sio mrefu na siku chache tu zijazo tutaweka kwenye channel account inaitwa AKS TV. Kwa hiyo karibu sana kutembelea katika channel hiyo na uweze kusubscribe ukaja kupata mahubiri mbalimbali.
Tunapokwenda kusimama wote,
Ndio.
kusimama wote, tusimame wote,
Tusimame wote. Na tunapokaribisha mtu tupate watu wangapi mwalimu?
wawili tu.
Ya, tupate mtu mmoja, kwa sababu hili ombi la pili ni kila mmoja aombee majina matano ya rafiki zake wa karibu ambao bado ni Waislamu, ili Mungu ageuze mioyo yao.
Ndio.
Kwa tutapata mtu mmoja wa kuombea hili jambo la kwanza, yani roho ya utayari wa kuboresha na kubadili mbinu za utume wetu kwa Uislamu.
Ndio.
Tubadilishe kwa kufanya hata katika mionekano, katika mienendo, lakini pia katika kuapproach tuweze kubadilisha mienendo. Tupate mtu mmoja wa kuweza kuombea hilo jambo. Na kabla hajaanza kuomba, tutapata dakika moja kwa kila mtu kuombea angalau marafiki zake watano ambao wanatamani kwamba waweze kumfahamu Yesu kama mwokozi wa ulimwengu. Tupate huyo mtu mmoja. Jamani, kwa hiyo tumeshindwa.
Mwalimu,
Ndio, karibu Fidelis. Ya, kabla hajaanza kuomba tutapata dakika moja ya kuweza kuwakabidhi kwa Mungu marafiki zetu wa Kiislamu. Tunatamani kwamba waweze kumfahamu Nabii Isa. Unajua Nabii Isa, siku ya jana tulisoma kwamba ana heshima katika dunia na akhera. Maana kwamba na Qur'an inatambua kwamba ndiye ameshinda mauti, lakini Mtume Muhammad yeye alikufa. Na Qur'an inatambua kwamba Nabii Isa alivyokufa, kwamba Kwa hiyo nasema kwamba Nabii Isa hakufa, lakini natambua kwamba yupo mbinguni. Kwa hiyo natambua kwamba yupo mbinguni, lakini Mtume Muhammad hayupo mbinguni, amekufa. Kwa hiyo tuombee watu hao kwamba watambue kwamba Nabii Isa ndio kutegemewa. Basi karibu kwa maombi dakika moja, na ndugu yetu Fidelis ataweza kutuwakilisha. Tupige magoti.
Tunaweza kuombea hata Waislamu wote
Ndio. Amina.
Tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Mungu wetu, na wakati mwingine huu tumepiga magoti mbele zako tukiwa ni wadhaifu na wenye dhambi, tunakuomba uweze kutusamehe Mungu wa mbinguni.
Ndio. Amina.
Pia Mungu, tunazidi kukusihi na kukuomba yale yote ambayo tunajifunza hapa katika akilini mwetu, tukaifikie jamii hii kubwa ambayo Mungu nawe pia inapaswa kufikiwa kwa ajili ya uinjilisti.
Amen.
Mungu wetu, tuongoze na Roho Mtakatifu, yeye anajua zaidi namna ya kutuongoza, namna hata ya kushuhudia watu wa jamii zote, Mungu wa mbinguni.
Amina. Amina.
Pia Mungu wa mbinguni, tunaombea wenzetu ambao ni Waislamu wazidi kutumaini katika tumaini ambalo sisi tunalo juu ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba ndiyo njia ya uzima na pekee ndiyo tuwezaye kutufikisha kwa Baba kule katika ufalme wa milele, Mungu wa mbinguni.
Amen. Amina.
Yote ambayo tunajifunza hapa, yote ambayo tunazidi kujifunza kwa wiki nzima, Mungu wa mbinguni, naomba utusimamie na kutuongoza katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Basi Bwana wabariki. Ya, tulikuwa tumesahau jambo moja. Ya, samahani kidogo tuchukue taarifa. Hebu tupatie hii simu. Ya, tunachukua taarifa maana.
Anyone have a pen? Anyone have a pen? Mtu mmoja tusaidie kuandika vitu vifuatavyo. Jana tulisahau, ni makosa makubwa sana. Watu waliokuwepo jana, idadi ya watu wanyoshe mkono. Mtu mmoja ajitolee hapa atuhesabie watu waliokuwepo jana. Watanyosha.